Fungua Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na 9, 19 pia. Naomba mduma unisomee mstari wa 18. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 mpaka 19.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Sura ya 18 mstari wa 18.
Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu, hili ndio neno ambalo umetupa asubuhi ya leo. Nasi Bwana tuko pamoja nawe kulihudumia hili neno ili liweze kutuendeleza katika safari yetu ya mbinguni. Tunakusifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu utakayeendesha ibada hii. Tunakusifu Bwana katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu nyumbani kwake ana mlango. Kila mtu ana mlango. Kuna mlango wa nje, kuna mlango wa chumbani. Tulipotoka tulipita kwenye mlango. Tumekuja kanisani, tumepita kwenye nini? Mlango. Nataka nizungumze habari ya mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna milango mingi mbalimbali, hata nyumbani kwako huna mlango mmoja, unayo milango mingi mbalimbali. Hata hapa kanisani ule pale mlango, ule pale mlango na pale mlango. Ni milango. Milango ni nini? Milango ni nini? Mlango ni kitu kinachozuia kupita kwa urahisi au kutoka. Hata kama una mlango mbaya, lazima utumie nguvu kuusukuma. Ni kitu kinachozuia kupita kwa urahisi au kutoka kwa urahisi. Mlango huu ukirudishwa, lazima ufungue, na kama umefungwa huwezi ukatoka. Mlango. Nataka tulikuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa muda wa siku ngapi jamani? 21. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Ndio maana nikawaambia angalieni kula chakula, usishindilie sana, na tena usile vitu vigumu vigumu. Baada ya muda utaanza kuuma tumbo, wewe utasema shetani toka. Ah, sio shetani, ni wewe na kutumia pilipili. Angalia sana. Tumekuwa katika kufunga siku 21.
Neno hili linahusu. Hapa nataka kuzungumzia habari za aina mbili za milango. Aina ngapi? Mbili za milango. Mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza ni milango ya mbinguni. Kuna mlango unaofungua kwenda wapi? Mbinguni. Mlango wa kuelekea mbinguni. Kuna mlango wa pili, jambo la pili. Kuna mlango wa kuelekea wapi? Kuzimu. Nitazungumza habari ya hiyo milango miwili ya kiroho. Kuna milango ya duniani ya mwili, lakini tuna milango ya rohoni. Moja unaufungua unaenda mbinguni, na moja unaufungua unaelekea kuzimu. Hiyo milango yote miwili inaufungua aina hii moja. Ufunguo wake ni aina moja. Ufunguo wa kwenda mbinguni ni aina hiyo hiyo, sawa sana ufunguo wa kwenda kuzimu. Wewe unaweza ukafikiri ufunguo wake ni nini? Unyoshe mkono lakini. Haya. Ufunguo wa milango ya mbinguni na kuzimu ni maneno yako. Ni nini wapendwa? Maneno yako. Ni maneno yako. Tumekuwa kwenye maombi ya siku 21. Tumeomba, tumekemea, tumeharibu, tumefungulia. Sasa katika hiyo milango yote tuliyomthibiti shetani, tuliyofungulia baraka, tumefungulia uponyaji, ufunguo wake ni maneno yako. Jamani, ufunguo si unaweza ukafungua na ukafunga? Maneno yako ndio ufunguo. Umetoka kwenye maombi marefu, umemkanyaga shetani na kumteketeza. Shetani amenywea, amekuwa hayupo, lakini anakungoja mbali, yeye hachoki. Biblia inasema wanafunzi na ya Ayubu, kwenye Ayubu anasema shetani anakimbia kimbia hapa na pale, anatafuta mtu. Tumemfunga, tumemzuia. Tukasema wewe, wakati mwingine tukishiba tunashindwa kuomba, sasa hatuli. Tunajinyenyekeza kwa Mungu, tumefanya. Tumemlilia Bwana afungulie baraka, Bwana amefanya. Sasa mlango, ufunguo wako, maneno yako kinywani mwako, unaweza kupitia maneno yako ukafungulia baraka ambazo zilikuwa zimefungwa, ukafunga baraka ambazo zilikuwa zako. Maneno, ufunguo wa milango yote ni maneno yako. Kwa maneno yako utakula, Kwa maneno yako utaishi, utakosa chakula, hutakula. Utaishi, utakufa kwa maneno tu. Alafu Mungu ni wa ajabu. Kila mtu amempa kinywa na ulimi na sauti ili utamke maneno. Na ulimwengu wa roho upande wa Mungu uko makini kusikiliza lile neno na kulichukua. Ulimwengu wa giza uko makini kusikiliza lile neno na kulichukua. Ufunguo wa milango yote ni mmoja, nao ni maneno yako. Maneno yako yanakusimamia, yanakupigania. Ni mwanajeshi hodari wa vita. Maneno. Maneno yako, ulikuwa unaenda kuuawa, kupitia maneno yako wakafa wao. Kupitia maneno yako ukawa mshindi. Ulikuwa unaumwa, mashetani ameleta magonjwa na uko hoi, kupitia maneno yako, maneno yako yatasimama na kukupigania, unapona saa ile ile. Maneno. Kuomba tunaomba, lakini wengine hatuthibiti maneno yetu. Tunaweza tukawa tunapoteza muda wa kuomba. Tunaweza tukawa tunamlilia Mungu, tunamtafuta Mungu kwa bidii, lakini kwa kupitia maneno tukayafuta yote yale. Maneno. Alinibariki sana kijana wetu Juma jana aliposimama kabla ya akazungumza habari ya maneno. Nikasema moyoni asiende mbali sana. Nikakosa ujumbe wangu. Maneno, wapendwa, ukitaka kumpenda kumchukiza mtu mtukane. Kwani kuna watu tunatukana kwa maneno mazuri? Tukitaka kumtukana mtu utamtukana maneno mazuri, si maneno mabaya. Ukitaka kumsifu Mungu utamsifu kwa maneno mabaya, si mazuri maneno. Jiangalie sana, jitafakari sana, jichunguze maneno yako yakoje kinywani mwako. Maneno yanakupigania au yanakudidimiza? Unaweza ukawa unajimaliza wewe mwenyewe bila kujua. Mtaombewa mno, lakini kumbe maombi wewe mwenyewe unayo. Badilisha maneno yako. Ukishindwa kujitawala kupitia maneno yako, ukawa wewe mwenyewe unazungumza tu, maneno yako yale yale yatageuka kuwa mwiba kwako. Yule ni mwanajeshi mkali, maneno ni silaha kali, maneno. Mungu ni wa ajabu, ametupa silaha, tunakaa nayo, tunatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yanafunga na kufungua milango yako yote. Ulikuwa uko hivi, kwa kupitia maneno yako ukashangaa, ukabadilika. Kabla hatujaokoka, milango yetu ilikuwa inaenda kuzimu. Tulikuwa na ufunguo wa kuelekea kuzimu.
Wenye ufunguo, wenye milango ya kuelekea kuzimu wako huru na dunia, wanafanya wanavyotaka. Lakini siku moja Mungu akatuhurumia, akakutana na sisi, akatubadilisha, akatupa nuru kwamba pia tunaweza tukaenda mbinguni kama tutabadilisha milango, mtazamo. Tukakubaliana naye, akatufungulia mlango wa mbinguni, tukauona, tukabadilika. Uasi unaweza ukabadilishwa na wema wa Mungu. Kama unaona kuna jambo ambalo lipo la kishetani, huwezi ukalibadilisha, unalibadilisha kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Kwa hiyo lazima ujiangalie sana. Mungu ametubariki baada ya kuona sisi tumebadilika, tunaenda mbinguni. Kama tunaenda mbinguni, tumebadilishwa na Mungu. Hakuna kitu chochote kinaweza kukacha kwetu. Watu tunaoelekea mbinguni tumebarikiwa. Shetani akijaribu kubadilisha tuingizwe kwenye laana, haiwezekani, sababu tumebarikiwa. Tunamwona Mfalme Baraki. Mfalme Baraki alitoa fedha nyingi sana kumpa Balaam hela ili awalaani wana wa Israeli. Kuna mambo aliyajua. Alijua kwamba wana wa Israeli kuna mlango umefunguliwa kwenda mbinguni, kwa sababu hiyo wamebarikiwa. Akajijua yeye mlango wake ni wa kuelekea kwingine, hawezi kuwabariki hawa waliobarikiwa na Mungu. Lakini akamuona Balaam kama ana uwezo kwa sababu ni mwenzao, akaamua awape fedha, awaombe, amsihi, awabariki wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanaelekea safarini walikoahidiwa. Sasa walikuwa kila wakipita wanashambulia, wanashinda, wanaua, wanapita. Sasa wakawa wamepita kwenye mji wake wa Moab. Sasa mfalme Balaki akaona kwamba sasa hawa watu watanimeza. Balaam nilaanie. Balaam alisita, lakini kwa tamaa akakubali. Akajaribu kuwalaani. Kila akitamka maneno yanatoka ya baraka. Sisi tuliookoka hatulaaniwi. Wewe hapa ulaaniwi. Uko kwenye mlango wa kwenda wapi? Mbinguni. Hakuna shetani wa kukuchezea. Mfalme Balaki hakufanikiwa hata kidogo. Alishindwa vibaya sana mpaka akakasirika. Lakini wana wa Israeli wakaendelea kubarikiwa. Wewe unavyonyanyaswa na wazazi wako, umeacha dini yao, ndugu zako, majirani, usikasirike. Sio kwamba wanakuchukia, wanashangaa jinsi ulivyo. Usiku wanakuja kwako kukuroga.
Kukosa. Wanakuta moto, wanakuta wanajeshi, wanakuta nguvu zinarudi, wanakuona wewe ni mchawi hatari. Huwezi ukarogwa kwa aina yoyote ile. Una ufunguo wa kwenda mbinguni. Biblia tuliyoisoma inahusiana na hizo baraka. Mathayo sura 16 mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Juu ya maneno haya, ili neno sio geni. Na juu ya mwamba, mwamba tulisema ni nini? Ukiri maneno. Akaambia wewe ndio Petro, hebu jiweke, wewe ndio fulani, wewe ndio mimi. Na juu ya maneno yangu haya juu ya maneno yaliyoko mdomoni mwako nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitashinda, haitalishinda, haitaweza. Kwa maneno yako unaweza, unaishi, unapona, unasonga mbele, unafunga, unakemea, unachukua ulimwengu wa giza na kushinda kwa maneno. Mungu aliona akasema, tungeliambia tutoe hela au tutafute silaha kali tungelishindwa. Kila mmoja akamwekea mdomo, kila mmoja akamwekea ulimi, kila mmoja akamwekea sauti. Uwe na hela, usiwe na hela, uwe na nini, lakini sauti unayo. Akasema kwa sauti yako hiyo, kwa kutamka kwako kokote kule, shetani anajua, Mungu anajua. Yaani tunao uwezo wa kushinda mambo ya ajabu ambayo hatukutegemea. Maneno. Badilisha mtazamo wa maneno yako. Badilisha ukiri wako. Mwingine anasema mimi sitaoa. Nitaoa sina hela, nitapata wapi hela? Mimi nami sitaolewa. Wewe sema, tamka. Ni shetani likisikia hayo maneno, nasema wewe ni wangu, hutaolewa. Chumbu na jaribu, na mimi kweli jamani ninataka naolewa. Sijui kama yatafikia. Shetani anakuambia ndio, hutafikia. Unastukia mambo yanayeyuka tu. Maneno, nitaoa hela nitapata wapi? Ba mwenyewe ndio yule wa kunipa, hata kitu hatuna nyumbani. Utakaa hivyo hivyo, tutakuona unaendelea kukua. Nini? Mchungaji sawa tu. Mbona umekuwa oa? Nitaoa. Huoi kwa sababu ya maneno yako. Mali na utajiri vinatoka kwa nani? Kwa Bwana. Tangaza, mimi nitaoa, mimi nitaolewa. Ni lini? Kuna saa yake inakuja. Saa ikifika jambo linakuwa. Nifurahia hapa katikati, kwa sababu kwa maneno mtu anapokea. Milango ya kuzimu haitakushinda, kwa sababu kwa jina la Yesu milango ya kuzimu yote inayeyuka. Laiti tungelikuwa tunamuona shetani anavyotukimbia na mapepo yake, utashangaa. Hebu ona mtu amekuja na nguvu za giza. Hapa muoni, kwa sababu wengi tumeokoka na wengi tulikuwa na nguvu za giza zimeondoka. Aje sasa mtu ana nguvu, Kwa maneno yako. Ukitamka kwa jina la Yesu unashangaa pepo anafanya nini? Anakimbia. Tena anakimbia, utashangaa. Hata ajiangalie yeye, anaanguka chini, anafanya vituko, yeye ni wavurugu. Maneno, maneno. Yule pepo akitoka, yule ambaye hana ufunguo wa mbinguni, moyo hivi hii jamani, wala hasogei. Kiambia kemee, anarudi nyuma, anaogopa kwa sababu yule aliyemo ndani analingana na yule, na mimi nitafukuzwa. Lakini sisi hapa tumeokoka, Roho wa Mungu yumo ndani mwetu. Pepo aina yoyote, waanjisi yoyote, tunamwamuru aondoke, na anaondoka. Amena. Unachotakiwa ni kudumu katika yale maombi uliyoyaomba, mpendwa. Kuna mambo mengi ambayo wewe umemfukuza shetani. Shetani umemfukuza naye ameondoka. Kwa sababu ameondoka, unachotakiwa cha kufanya ni kusonga mbele. Utasongaje mbele? Soma Biblia, tafakari mambo ya Mungu. Wapendwa, kuna kitu kimoja wengi hawajakifahamu. Unaweza ukasoma Biblia, unaweza ukaomba, lakini kama huna muda wa kutafakari yale uliyoyasoma au uliyoomba au kutafakari neno la Mungu lililomo ndani mwako, sio rahisi kumwelewa Mungu anazungumza nini na wewe. Utabaki mchanga tu, utakuwa unakosea tu, kwa sababu lile neno litakuwa jepesi sana kwako. Unakuwa na muda, yani kutafakari ni kuchambua chambua lile neno ambalo umelisoma, lile neno ambalo unalielewa uko moyoni mwako. Unawaza neno hivi, hili neno linasemaje? Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani mwenu, ombeni lolote mtakalo nami nitawatendea. Kukaa ndani yake. Hivi mimi nikikaa ndani yake, yani na maneno yake, yani maneno yake yakikaa ndani mwangu. Unatafakari. Baada ya pale utashangaa kuna neno lingine atakuongezea. Atakuongezea neno. Unakuwa na muda, unaweza ukawa na muda mrefu sana, unashangaa na Mungu akaingia kupitia hapo kaongea na wewe. Sasa wengi hatufanyi hayo. Unatakiwa uwe na muda wa kutafakari neno la Mungu. Na kama unatafakari neno la Mungu, linajengeka ndani, linakufanya kazi kubwa ndani ya moyo wako. Sio rahisi kinywa chako kiropoke maneno. Hata kama utaongea udhaifu, mara moja unaelewa, unafuta. Mwingine hajiamini, anaona mimi nami nitaenda kweli mbinguni. Mpendwa, hutaenda, kwa sababu hiyo lugha ni ya mashetani. Mungu wetu ni Mungu wa imani. Anataka unachokiomba unaamini kwamba ndiyo, pamoja na kwamba husikii hali, lakini amini tu. Mwambie mimi naamini neno linasema hivi na ndivyo ilivyo, na kuamini Mungu basi. Lakini ukisema mimi kweli nitaenda mbinguni, hujiamini na humwamini huyo Mungu. Amini. Unaweza Ukaomba, unaumwa, ukaamini nimepona, lakini ukaendelea kuwa unaumwa, utashangaa umepona saa ngapi na uko mzima saa ngapi, wala huelewi. Baada ya siku moja mbili, kasa mimi jamani, ilikuwa kichwa upande huu ulikuwa unauma, siku hizi hauumi. Kwenye mabega haya nilikuwa kama nimebeba mizigo, siku hizi sisikii. Mungu alikuja akakutembelea akakuponya sawa sawa na yale uliyoyatamka, na ukapona ukaendelea. Baadaye ukaja kukumbuka. Kwa hiyo maneno yanakupigania na yanajenga. Usilale usiku bila kuomba. Unapoomba yale maneno yanaenda katika ulimwengu wa roho. Mungu, naomba unilinde, jeshi lako la mbinguni linilinde, linizunguke. Saa ile ile jeshi la mbinguni unashangaa limekuzunguka, macho yako mafupi hayaoni. Ulinzi mkuu. Sasa anayeona huo ulinzi mkuu, huo moto uliokuzunguka kwenye anga, kwenye mipaka, kwenye milango, kwenye madirisha, zunguka kitanda chako, imekuzunguka wewe. Anayeona ni shetani. Umemwita Mungu anakuja, shetani anakaa, anaona huyu kweli wa kuingilika huyu, hebu njoni. Wanakuja wanasema hapa hauwezi ukaingia, yanakaa kule. Nini? Uliita ulinzi kutoka juu mbinguni. Shetani labda anajaribu kutupia wote wote mandoto, yanapigwa tenga. Wakati mwingine jaribu kujilinganisha na watu wa kwenye Biblia. Unajaribu kuona hata nani, Elisha. Elisha alipokuwa kwenye vita usiku alikuwa amelala kule, watu wanahangaika kuja kutaka kumuua. Kumbe shetani anafanya hivyo na Mungu naye anafanya. Mungu akaleta majeshi yanamzunguka Elisha, na shetani naye analeta majeshi yake. Lakini huyu mtu ambaye hakuwa rohoni, hana imani, wala hakuona kwamba hapa kuna malaika, hakuona kama kuna jeshi. Yeye alitumia haya macho akaona lile jeshi la maadui, mpaka alipofumbuliwa macho yake ya rohoni, ndipo akaona, ala, kuna majeshi hapa, kuna magari ya moto hapa. Wapendwa, sisi hatuoni, lakini hapa kanisani kuna mambo ya ajabu. Malaika wamejaa humu kusaidia mawazo yako yawe hapa kwenye ibada. Shetani haruhusu. Utaanza kuwaza nyumbani, sijui kazini kwako, biashara zako, mikoba, madeni unayodaiwa. Utaanza kuwaza, lakini majeshi ya mbinguni yako hapa, yamejaa, yanatuzungukia. Sikiliza neno la Mungu. Shetani naye akijaribu kuleta, anakubana hapa hapa. Majeshi yamezunguka, mengine angani, shetani asije akatupa bomu. Hatuoni tu, lakini ndivyo ilivyo. Mwingine amewaza simu yangu sijui nimeiacha wapi. Anailinda Mungu, anajua simu huyu ni simu ya huyu, hamna atakayechukua. Lazima Tuzungumze maneno yaliyo katika neno la Mungu. Uangalie maneno yako unayatamkaje. Hebu nisome tena mstari ule, katika ule mstari wa 19 anasema jambo moja la ajabu sana. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbingu, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa wapi? Sisi hapa tukitamka neno na mbingu inafanya. Tukisema ee Mungu nisaidie nipone, tayari ule ugonjwa unaondoka. Sasa usiurudishe hivi, kweli nimepona, mimi siamini. Sasa uamini vipi? Endelea kuamini, endelea kuamini, utamshangaa huyo Mungu. Mimi wapendwa, nimemshangaa Mungu mambo mengi, mpaka leo namshangaa. Mengine hata sielewi inakuwaje, lakini nakalia kusema Mungu ninayemtumikia anaweza akafanya mengine zaidi ya yale ninayoyaomba na kuyawaza. Wewe kabla hujaokoka hukuwa hivyo mpendwa. Hata usafi ulionao hukuwa nao, hata ujana ulionao hukuwa nao. Wewe unafikiri umri wako, wale ambao ulikuwa nao wa umri wako si wamezeeka? Haya, kama sio wewe, mimi je? Si wazee wa kutembea hivi? Hawawezi, lakini bado mimi kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifupa inadai kwamba wewe umefikia hapa, lakini imani inasema bado naendelea kumtumikia Bwana na kazi zake zote. Kwenye maombi na wewe unakuwepo, kwenye kufunga unafunga. Amena. Kushuhudia na wewe unashuhudia, kuhubiri na wewe unahubiri, unafanya kazi ya Mungu na Mungu anakuwepo pale kukuwezesha. Lazima umpinge shetani. Wakati unapoamua kufanya kazi ya Mungu, Mungu haangalii wewe ulivyo, anaangalia ndani kuna nini. Ndani mwako kuna neno la Mungu, yeye analitumia lile neno, anafanya mambo ya ajabu wewe bila hata wewe umesema kitu kidogo, lakini yeye anafanya mambo ya ajabu. Mungu anakushindia, Mungu anafanya pamoja na wewe, anahubiri pamoja na wewe, anaomba pamoja na wewe, anatamka pamoja, anashinda pamoja na wewe. Wewe ni mshindi. Shetani hakuwezi. Shetani hakuwezi. Mnasikia nyie vijana? Nyinyi ni washindi. Wenzenu wanapiga ngoma kule kwenye madanguro, nyinyi mnampigia ngoma nani? Mmeshinda katika ujana wetu. Chochea karama uliopewa na nani? Na Mungu. Unaichochea kwa maneno. Tamka maneno yenye ushindi, tamka maneno yenye uzima, tamka maneno ya kuweza. Usitamke udhaifu. Kataa. Yamkini shetani akapita ukajikuta umesema neno. Kama uko rohoni unajua ili neno hapana, unaamua shetani toka, toka, nalifuta, futa hilo neno. Kila neno lina uhai, ni zima, lina uzima. Ukiniambia mimi ni mjinga, lile neno linakuja kufanya kazi kwangu, linakwambia huyu Rehema alikwambia wewe ni mjinga, sio mfano tu jina, wewe ukaniambia amekwambia hivi.
Na kwa nini ameniambia? Unaona uzima wa lile uhai wa lile neno. Kwa nini ameniambia? Kwa nini ameniambia hivi? Rehema ameniambia mimi naweza. Nafurahi. Mimi ndio naweza. Naweza katika Bwana. Kwa nini ameniambia? Ameona kitu. Neno lina uhai, lina uwezo wa kukusaidia hata kutafasiri, kutafakari, hata kukupa jibu. Kwa hiyo maneno yana uwezo kutumika katika ulimwengu wa roho. Shetani analichukua lile neno, analiwezesha, analikuza, anafanya kazi pamoja na wewe katika kukushinda. Unafikiri Eliya kitu gani kilichomfanya akimbie mpaka kwenye mapango? Alitamkiwa neno na Yezebeli. Akaambia, umeua manabii wangu, kesho majira kama haya na wewe utakuwa kama wao. Kamama tu kamavu. Kuna vimama hata vinavyokunywa pombe akikuvalia njuga unaogopa, utasema unajidai wokovu, kesho tutaona kama utaamka. Sasa ulale umesononeka, aliniambia sijui. Ukisononeka katika maneno ya ovyo, nguvu fulani inaingia. Eliya alipoelezwa akaogopa, ule uoga ukafunika imani, hakuweza kuweza. Akaona mimi sasa kesho nakufa na atakayeniua ni yule mama Yezebeli. Eliya akakimbia, anaona wameua manabii wote, nimebaki mimi peke yake. Nani kakwambia? Uoga. Haturuhusiwi tuwe na uoga katika imani. Acha uoga kabisa. Uoga ni mali ya shetani. Lakini Mungu alimsaidia Eliya akashinda, akaelewa. Mungu alipeleka sauti kwake. Na sisi wapendwa, tusome sana neno la Mungu, likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Shetani anapojaribu hivi, yale maneno ambayo tunayo ndani ya mioyo yetu yaweze kufanya kazi pamoja na sisi katika kutushindia. Tuwe wajasiri katika nguvu za Mungu. Tusimwachie shetani akakuhubiria na kuhubiri na kuhubiri. Hapana, lazima wewe umuhubiri. Umwambie shetani nakwambia kwa jina la Yesu. Analiogopa mno lile jina. Amena. Lazima tuwe washindi. Maneno, Biblia inasema maneno ya kinywa chetu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Sisi tumepata kibali mbele za Bwana. Haya maneno usiyaharibu kule kufunga kwako kote kule, wapendwa, usikuharibu. Nimetoa hili neno kwa sababu ya kufunga. Tumefunga siku 21. Tusije tukaharibu mafunga yetu siku zote zile siku 21 kwa maneno yetu. Maneno yetu akatuharibia, tukaanza kuzungumza udhaifu, tukaanza kumuita shetani, tukaanza uoga. Hapana, tamka baraka. Kuna majaribu mengine yanakufanya ushindwe. Mwambie Mungu, tamka baraka katikati ya lile jaribu. Mwambie Mungu, wewe unaona mimi nakupenda, hili jaribu najua utalimaliza, hili jaribu najua utaliondoa. Mimi nasonga mbele, najua kwamba Bwana uko pamoja nami. Mtamkie Bwana baraka. Unapomtamkia Bwana baraka, na Mungu naye anakushangaa, anasema si kweli huyu mwanangu ananipenda. Katikati ya hili basi anaamua kuliondoa lile jaribu. Lakini shetani naye akikuona Unasema jamani, unasoroneka na lile jambo. Anasema ngoja nichochee. Anaanza, anapasua, anakuletea watu wa kukusaidia kusikitika au kulia pamoja na ile jaribu. Majaribu hayana budi kuwepo, lakini lazima tuyashinde. Wewe na mimi tushinde lazima. Sitaweza kuendelea sana, lakini mstari ule wa Mathayo 18 mstari wa 18, nami nawaambieni yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni tayari. Kabla hujaomba unaamua, mbingu nayo tayari imefanya nini? Imefanya. Ndio maana tukimtenga mtu mbinguni umetengwa. Mwingine anahama kanisa. Usihame. Mungu atakusaidia. Endelea kumwomba Mungu. Mbingu inajua. Anajua na moyo wako. Jambo lolote utakalolifanya. Mbingu ina kipimo kikubwa kuliko sisi. Mbingu ina kipimo kikubwa kuliko sisi. Sisi tunapima kwa macho, mbingu inapima kwa roho. Kwa hiyo ukae mbele za Bwana Mungu atakusaidia na utashangaa. Yoyote tutakayoyafungua hapa, mbingu tayari imeishafungua. Milango ya kuzimu inajengwa kwa maneno, matamshi inajengwa kwa matamshi, kwa maneno mengine. Milango mingine inajengwa na maneno ya zamani, ya mababu, ya wazazi, ya ndugu, ya mme, ya mke. Achana, hakuna kitu chochote chini ya jua kinachoweza kujenga maneno yako ya uzima. Haya yote unayosema eti umeambiwa utakufa, umeambiwa babu alikuwa hivi, bibi ni, achana navyo. Wengine hapa tuna hofu sana ya matamko ya mila ya nyumbani. Nasema kwetu usipofanya hivi inakuwa hivi. Itakuwa kama wewe huna imani ya kimungu. Lakini ukiamini Mungu, matamko yoyote yale ya giza, ya kina bibi, ya kina babu, ya ndugu, hayawezi kukufikia. Watatamka. Tulienda kuhubiri mahali, nafikiri mimi nilikuwa sijawahi kuona, nafikiri naona ilikuwa Iringa, sijui kwa kina Rehema, sijui ilikuwa kwa nani, nafikiri tukakuta watu ni siku yao ya kwenda kupalilia makaburi. Nakumbuka ilikuwa huko kusini, nafikiri ni huko. Nani tulienda naye, nani anakumbuka? Ni huko huko. Zamani walikuwa na kila mmoja anapalilia. Alafu ni sherehe, ni shangwe kubwa. Hasa unajikuta wewe hapa ulipo, kuna sherehe hiyo ya kwenda kwenye makaburi kupalilia makaburi. Mnaenda huwa mnaenda, msiende. Na kama utasema tunaenda kujenga kaburi la baba, enda. Kujenga kaburi la mama, enda. Lakini kwenye zile sherehe hazikuhusu. Sawa sawa jamani. Namshukuru mtu mmoja yuko hapa kanisani alishuhudia, akasema kwao, sijui kilikuwa ni kifo, sijui kilikuwa ni msiba, nafikiri msiba au Kumbukumbu ya msiba sikumbuki. Lakini wana chakula chao, wanachinja mbuzi, wanakula kwa ajili ya msiba. Na damu sio wanafanya fanya nini. Yule alikataa kula. Kamwambia unakataa? Shauri yako. Kweli alikula mboga mboga akaacha. Wakamshangaa, wanamzomea, wao wanakula mbuzi, wanakula chakula kizuri, supu. Sasa wale ndio wanajimaliza, wewe ndio unakuwa nyota. Kwa sababu kama nyama ya mbuzi, ya nyama ya ng'ombe, Bwana atakupa kwa aina nyingine tele. Wapendwa, lazima tuangalie. Lazima tuangalie kwamba je, tunaenda kwenye mila na desturi? Haturuhusiwi tuingie kwenye mila na desturi. Tunaruhusiwa sisi tuingie kwenye maneno ya Mungu. Milango ya kuzimu inafunguliwa kwa maneno yako, matamshi yako, au kufungwa kwako. Kufungwa kwa maneno yako. Yaani umejikuta kwamba wewe ni mgumu, hubadilishi katika maneno, umejifunga. Kubali neno la Mungu likubadilishe. Ukubali kusaidiwa. Kuna maneno mengine unajilaani wewe kwa kujitamkia mwenyewe. Usijitamkie wewe mwenyewe, usijimalize. Tamka maneno mazuri, yatakuondoa mahali ulipo. Tena nikueleze, kuna watu wengine saa zote wana hasira, wakali. Unajua ni kwa nini? Saa zote anawaza maneno magumu. Saa zote anawaza maneno magumu ya hasira, ya ghadhabu, hamaki, ya ugomvi. Hana siku ya kucheka, hana siku na yeye ana raha. Jaza roho yako furaha na amani. Furaha na amani ikijaa tele, utashangaa, unastukia inatokea, unastukia inajitokeza, unashangaa hata kuongea kwako, hata kutenda kwako, hata muonekano wako, watu wanaona huyu ndani kuna Mungu. Lakini saa zote wewe umetuna, tumeokoka, unasema nini? Utajikuta unakunja uso kwa sababu humu ndani hakuna amani. Maneno yako na mawazo ya moyo wako yapate kibali mbele za Bwana. Naomba tusimame. Unaweza ukazuia maneno yako kwa kujitamkia mwenyewe maneno mazuri. Mimi nitashinda, watoto wangu watashinda shule, mimi Bwana atanipa. Huna nyumba, Mungu atanipa nyumba. Huna mme, tamka tu wewe, Mungu atanipa mme, Mungu atanipa mke. Wewe jisemee tu. Hela unaiona hamna, shetani huna mamlaka juu ya pesa zangu, achia. Mimi nina pesa, Mungu wangu ni tajiri, pesa zote. Baada ya muda unapotamka hivyo, shetani anaungua, amezishikilia, mwisho anaanza kuziachilia. Baada ya muda unakuwa mtu wa ajabu. Mimi leo ningelipenda tuombe wote. Leo tunaomba kwa ajili Mungu, neema yake iendelee kufanya kazi kupitia maneno yetu. Tunapoingia kwenye maombi, tunapomalizia maombi yetu leo, siku zinazofuatia ushindi tu wa yale tuliyoyaomba. Ni mengi sana, mengine hatukumbuki, lakini Mungu anakumbuka. Tuombe wote ili Mungu atushindie. Ila kabla ya takuomba wewe, kama hujaokoka, unyoshe, mfumba macho, wote tufumbe macho.
Kama kuna mtu hajaokoka, haya maombi ambayo tunaenda kuomba, kila mmoja ataomba leo kwa kumshukuru Mungu. Kama kuna mtu hajaokoka, nyosha mkono wako mahali ulipo, nitakuombea. Nyosha kabisa. Wote wameokoka. Kama kuna mtu ana mahitaji, kuna mtu amenyosha hajaokoka. Haya, pita mbele. Asante. Kuna mwingine ambaye hajaokoka, naomba pita mbele. Haya maombi ni mazuri sana.
Mashemasi tusaidie watu upande huu, kama kuna shemasi msogeze huyu kaka.
Kama kuna mtu hajaokoka, asante sana. Asante. Kama mwingine yupo ambaye angelipenda kuokoka hajaokoka, nyinyi ambao mmepita mbele, hebu niangalieni. Wewe bwana mdogo, fanya hivi mikono yako, niangalie. Fumba macho yako mahali ulipo, urudie maombi hayo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba uniokoe.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba uniokoe.
Natubu dhambi zangu zote,
Juta dhambi zote, natubu dhambi zangu zote, naomba uniokoe.
natubu dhambi zangu zote, naomba uniokoe. Na kukataa shetani na kazi zako zote.
Na kukataa shetani na kazi zako zote.
Kuanzia leo, mimi sio mali yako tena.
Kuanzia leo mimi sio mali yako shetani.
Mimi sio mali yako tena.
Mimi sio mali yako tena.
Mimi ni mali ya Yesu.
Mimi ni mali ya Yesu.
Yesu, nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu, uniwezeshe.
Yesu Niwezeshe.
Nielewe neno lako.
Nielewe neno lako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hawa hapa pamoja na nyinyi, na kuna mtu mwingine ambaye angelitaka aombewe, labda nitamke hivi. Nataka aombewe, nataka wote waombe. Nataka wote waombe. Nataka wote waombe. Kuna mwingine ambaye anataka apite mbele kuombewa. Wale wanaotaka kuombewa wapite mbele. Asante sana. Kama kuna mwingine anataka kuombewa apite mbele. Asante. Sisi hapa, wakati hao wakiwa hapa wataweka mikono juu yao, na ninyi huku kila mmoja aombe, amwambie Yesu, nisaidie, maneno haya ninayotamka niache maneno mabaya, nitamke maneno mema. Muombe Mungu akuwezeshe. Sasa unaenda kuingia, tumemaliza maombi, tunaenda kuingia kwenye baraka za yale mambo ambayo tumeomba. Utamke maneno lolote ambalo Mungu atakuletea na Mungu atafanya. Nimesema hapa, kwa kutamka maneno mbinguni tunafungulia. Kwa hiyo Mungu atafungua yale maneno ambayo unafungulia, ambayo unayaomba, tayari Mungu anafanya kazi pamoja na wewe. Uombe kwa sauti, usimsikilize mwenzako, jisikilize mwenyewe. Na sisi hapa tutaenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Mimi ni mtumishi wako.
Mimi ni mtumishi wako.
Maneno ambayo naenda kuomba yakuguse, e Bwana, yafanye kazi pamoja nami, wala shetani hana mamlaka juu yangu.
Maneno ambayo naenda kuomba yakuguse e Bwana, yafanye kazi pamoja, Wala shetani hana mamlaka Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu ninatangaza kushindwa kwa shetani na kazi zake zote. Sasa endelea, mwambie shetani aondoke, alafu omba baraka za Mungu zishuke kwako.
Umekuwa mwaminifu kwetu Mungu, umekuwa ni
Baba, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni
msaada. Tumeomba mambo
nakushukuru kwa ajili ya uaminifu
Mungu
mengi kwako,
wako.
unayeishi.
nawe umetujibu.
Wewe ni Baba wa Bwana
Umesema Bwana,
Tunakurudishia
wetu Yesu
tukiomba
sifa na utukufu.
Kristo. Tunatangaza kushinda kwa
tukiamini Mungu utafanya.
Usiyeshindwa.
shetani na
Neema yako Mungu
Asante kwa baraka,
kazi zako zote.
iwe juu ya binti
asante kwa
Majina
huyu.
uponyaji,
mashetani hayana
Roho
asante kwa
mamlaka.
Mtakatifu
ulinzi Bwana, asante kwa
Toka kwa jina Yesu.
huisha maisha yake
Huna
msamaha.
Bwana, mtetee,
mamlaka. Hama katika jina Yesu.
Umetuinua wewe, umekuwa pamoja nasi, umekuwa
mpiganie Bwana, nguvu zako zikajidhihirishe,
Tunaharibu kazi zako zote, tunavunja
pamoja nasi, umekuwa
nguvu za
vunja
karibu nasi,
upinzani zikashindwe.
mipangilio yako yote.
Mkono
umetutendea mema.
Majina mashetani
wako Mungu katende
Hivyo
hayana
makuu.
tunakutukuza, hivyo
mamlaka. Toka, toka, toka kwa huyu
Jitukuze e Bwana, achilia neema yako
tunakutukuza Mfalme,
mama, toka kwa huyu kijana,
katika jina la Yesu Kristo.
tunakushukuru Mwokozi,
toka kwa huyu binti.
Roho
tunakushukuru
Hama,
Mtakatifu, neema
Jehova
hama, huna mamlaka juu yake, huna fungu
yako ijitukuze Bwana,
angalia
juu yake.
nguvu za uharibifu
mtumishi wako Bwana,
Toka, toka, toka,
zikashindwe,
tenda kitu katika maisha
toka.
ushindi
yake, tenda
Omba, omba, omba,
ukaonekane Mungu,
mahitaji
omba, omba.
baraka zako
yake Bwana,
Mwambie shetani aondoke,
zikaonekane Bwana, katika
katika jina la Yesu.
mwambie shetani
Nakatuma kinyume
jina la Yesu Kristo.
aondoke kwenye nyumba yako.
maonevu, magonjwa,
Achia, achia,
Achilia neema yako Mungu,
shida,
ondoka,
mkono
mahitaji yote
ondoka, ondoka huyu
wako ulio mkuu
Yesu tumeweka mbele zako,
mama, ondoka kwenye
ukatende makuu mchana
ukatende sawasawa na
nyumba yake,
wa leo.
mapenzi
Jina
ondoka kwenye ndoa yake,
yako
lako Mungu
ondoka
katika jina la Yesu.
litukuzwe,
watoto wake.
Fungulie mlango wa
baraka zako Bwana
Hama katika jina
baraka Bwana,
zikaonekane katika
Yesu.
fungulie mlango wa neema
Hama
jina la Yesu Kristo.
Bwana,
katika jina Yesu.
Kila
katika jina la
Una
roho ya uharibifu
Yesu.
mamlaka, una fungu la
Pokea kutoka kwa
ikashindwe
sehemu katika
Bwana, pokea katika
kwa jina la
jina Yesu,
jina la Yesu.
Yesu Kristo.
katika jina Yesu.
Baba,
Kila roho ya uharibifu
Natangaza
katika jina la Yesu,
ikashindwe.
ushinda kwa shetani,
amleta mtumishi wako mbele zako,
Tunabomoa na kuharibu kazi zako,
natangaza ushinda kwa shetani katika jina Yesu.
natuma kinyume na mateso na
tunavunja nguvu zako,
Majina mashetani
magonjwa na
tunaharibu mipango
yameshindwa,
maonevu na mahitaji mbalimbali
yako yote katika jina la Yesu
umeshindwa kwa jina Yesu,
katika jina la Yesu
Kristo.
umeshindwa kwa jina Yesu,
Roho
yaondoke yote,
umeshindwa.
Mtakatifu,
Shetani umeshindwa,
na Mungu aliye
huisha kwa upya
shetani umeshindwa,
unayelisha kwa moto
maisha ya binti huyu.
Yesu ameshinda.
Nguvu za uharibifu
ukamtendee mema,
Baraka za Mungu
zikashindwe,
ukambariki kipya
ziko juu yetu,
nguvu zako Mungu
katika jina la Yesu.
baraka za Mungu tunaziachilia
zikajidhihirishe, mkono wako Mungu
Baba,
zikaingie
ukatende
asante kwa kuwa
kwenye nyumba
makuu,
umesikia,
zetu, kwa watoto wetu,
baraka zako Mungu zikaonekane.
kwa ufanye Bwana, unaenda kuwatembelea
kwa kanisa lako,
Wewe ndiwe
watu
katika jina Yesu,
Mungu Baba yetu uliye mwema,
unaenda kuwafanyia mema,
katika jina Yesu.
jina lako
unaenda
Majina mashetani
litukuzwe katika maisha
kubariki watu,
hayana mamlaka,
yake
unaenda kufanya
hayana fungu wala sehemu.
katika jina la Yesu Kristo.
Baraka za Mungu zikatulie,
katika jina la Yesu.
Roho ya
Baba, katika
maneno ya
uharibifu
jina la Yesu,
munyu, maneno ya
ikaendelee kushindwa kwa jina
natuma kinyume
baraka.
la Yesu.
na
Roho Mtakatifu,
Tunafungulia baraka, tunafungulia nguvu za Mungu.
mateso na magonjwa na
huisha kwa upya
Pokea,
maonevu na
maisha yake,
pokea, pokea, pokea,
maumivu
huisha kwa upya maisha yake
pokea baraka za Mungu,
katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu
pokea baraka kwenye nyumba
Toka katika jina la
Kristo.
zako.
Yesu.
Watoto wako
Mateso,
Huisha kwa upya maisha
wanafunguliwa,
vifungo mbalimbali
yake.
kazi zako
Achilia neema
viondoke katika jina la
zinafunguliwa,
yako Bwana, nguvu
Yesu.
amani yako
zako
Baraka zako Bwana
inafunguliwa,
zikatende kazi Jehova,
ziwe na mtumishi wako,
neema ya Mungu iko juu yako,
katika jina la Yesu.
akajalie furaha ya wokovu katika
haki ya Mungu iko juu yako,
Neema yako Mungu
jina la Yesu.
mamlaka
ikatende kazi,
Asante Mwokozi,
ya Mungu yako juu yako.
nguvu za uharibifu
Pokea
asante kwa ajili
na udhaifu wa kila aina ukaendelee kushindwa.
ndoa, pokea funguliwa, pokea ndoa, pokea, pokea watoto,
Baraka zako Mungu zimuhuishe,
natuma
pokea katika jina
neema
kinyume na roho ya maonevu
Yesu,
yako Mungu
na vifungo na
katika jina Yesu.
ijitukuze kwa
Tunafungua tumbo lako,
mateso na magonjwa na
jina la Yesu Kristo.
tunafungua kichwa chako,
maumivu
Wewe ni Mungu
tunafungua biashara yako, tunafungua biashara yako, tunafungua kazi yako.
yaondoke katika jina la Yesu. Naachilia baraka za Mungu, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu.
Baraka za Mungu zitulie pamoja na wewe, neema ya Mungu tulie pamoja na wewe, jina la Bwana liwe pamoja na wewe, haki ya Mungu ifanye kazi pamoja na wewe.
Baba, mtendee mema Bwana, endelea kuonekana kwao. Wewe unajua mahitaji yao Baba, wewe umewatendea mema Baba, yakadhihirika katika maisha yao katika jina la Yesu.
Tunakubariki Bwana, tunakushangilia Bwana, tunasema pigia Bwana makofi, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Rika saka Asante
Anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa. Jina la Bwana libarikiwe, mapenzi yake yatimizwe, baraka za Mungu zitulie katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Ninakuomba utunze maneno yako. Angalia maneno yako, tamka kushinda, tamka kuweza, tamka, usitamke neno lisio na maana, litachukuliwa na shetani, na shetani ana hasira na wewe ulikuwa umefunga. Sasa kaza na mambo ya Mungu katika jina la Yesu. Sema
Amen.
amen. Asante.
Tumpe Bwana Yesu makofi kwa somo zuri. Haleluya. Leo tulikuwa na mwalimu Ruth Temu, ndiye alikuwa mwalimu wa somo hili. Siku nyingine ni mwinjilisti, lakini leo alikuwa mwalimu kabisa. Amen. Basi pokea kile ambacho Bwana amesema na wewe, na kitunze na kifanyie kazi. 2025 ukawe ni mwaka wako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Sasa tumpe Bwana shukurani zetu za sadaka kadiri vile alivyotujalia. Uliyekusudia kumpa Bwana fungu la 10 asubuhi ya leo, naomba chukua bahasha yako upite mbele. Watumishi wa Mungu wako tayari kukuombea baraka zaidi ya kile ambacho umepokea. Chukua bahasha yako na upite mbele, usichelewe. Amen. Kama umetoa kwenye akaunti ya benki au kwenye ile mitandao yetu mingine ya fedha, pia njoo mbele upate mbaraka. Karibu mchungaji.
Ninyi ambao mmekuja hapa mbele na zaka zenu, Mungu anayo ahadi kwa ajili ya kuwabariki wale ambao wanafanya kazi pamoja naye, hasa kwa njia ya kutoa zaka. Pamoja na kutoa zaka hizi, Mungu anataka mfanye mambo mengine pamoja na yeye. Tutaenda kuangalia neno la Mungu, lakini tutalisoma na kuomba tukiamini kwamba wote ambao wamekuja hapa na zaka zenu mmebarikiwa. Katika kile kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Hawa watu walikuwa wanatamba kwamba tunatoa zaka, tunafanya mambo kadhaa kadhaa ambayo yanamtukuza Mungu, lakini Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Sasa walikuwa ni Mafarisayo pamoja na waandishi. Yesu akawakemea akasema, ole wenu ninyi mnaodhani kwamba kutoa tu zaka inatosha. Hapana, kuna mambo ya adili, kuna mambo ya wema ambayo mnatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo muyafanye haya ya wema, lakini msiache yale ya kutoa zaka za mnanaa na mambo mengine yaliyotaja hapo. Kumbe amesisitiza kwamba kutoa zaka ni muhimu, lakini na kufanya mambo mengine ya Mungu ni muhimu. Tusiache rehema, tusiache kuyafanya mambo mengine kwa watu, kwa kuwa Mungu ametutumia kama mawakala wake. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watumishi wako wamekuja mbele zako, e Mungu wetu, wamekuja na zaka zao kamili kwa kadri ulivyowajalia. Mungu uonaye sirini, umesema watu hawa utawakumbuka, watu hawa utawabariki, watu hawa utawainua, watu hawa utawaponya, watu hawa utafanya kazi pamoja nao. Wewe ni Mungu wa baraka zote. Basi achilia neema yako kwa ajili ya watu hawa. Mungu wawezeshe katika kazi zao, ukabariki kazi ya mikono yao, e Bwana, wakaongezewe kipato, wazidi kufanya kazi pamoja na wewe, wafanye mambo mengine ya rehema, wafanye mambo ya maadili, lakini pia waendelee kukutolea zaka zao, na baraka zote ziwe juu yao kwa kadri ya utajiri wako. Katika jina la Yesu naomba nikushukuru, na wote tuseme amen. Tutoe mafungu yetu ya 10, tuamini kwamba Mungu ametubariki kupitia mafungu haya. Sadaka zetu za leo itakuwa ni sadaka ya Jumapili na sadaka ya Injili. Sadaka ya Jumapili na sadaka ya Injili, tukijua kwamba baada ya hapo tunatoa ile sadaka ya mwisho ya maendeleo wakati Mungu atakavyokujalia.
Amen. Sasa ni wakati wetu wa kutoa sadaka alizotangaza mchungaji, sadaka.